Kwa maneno unaongea hapa, kama mimi ni mke mwenzio, mume wangu yuko ndani umemfungia, naomba niitie.
Ujue mama unanichekesha sana. Eh, yupo. Mimi ni mke mwenzi, nataka kila siku alale kwako.
Ha! Bamtelu.
Mke wangu.
Yaani kumbe kweli unanichiti kwa mwanamke gani huyu? Mara ya TikTok huyu watoto wanamfahamu. Boda boda nzima wanamjua huyu mwanamke sie huyu. Eh? Unataka kunipa maradhi mume wangu? Eh?
Mke wangu vipi?
Vipi kitu gani mpumbavu mkubwa usiojielewa wewe malaya wewe. Kama unaamua kunichiti, chiti na watu wenye akili zao na wanajielewa. Unachiti na yule malaya TikTok yule. Eh? Boda boda wote kila mtu anamjua.
Lakini mke wangu yeye anazungumzika.
Yanazungumzika, unaona rahisi sana eh? Kama unataka kupata maradhi, wewe nenda ukaendelea kupata maradhi yako kwa mjinga mkubwa wewe, mpumbavu wewe.
Mama, alafu huyu hapa kazoea, huyu hapa namkutaga huko vichochoroni na wanawake asimama nao. Usimsamee.
Afu Mtelu wewe.
We Mtelu nini bwana, kwani uongo mimi naongopa hapa.
Umeona? Umeona? Mtoto pia anakushuhudia upumbavu unaofanya, mjinga mkubwa. Nenda kapata ukimwi mpumbavu wewe.
Ondoka bwana. Akaondoke na ondoka mimi.
Bamtelu nini moto nishtuana?
Eh?
Nini?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto mbaya? Ndoto gani?
Yaani nimeota Mamtelu amefahamu mahusiano yangu mimi na wewe, sawa. Alafu nimetoka hapa nimeenda nyumbani. Nikakuta amesimama mlangoni kanitukana, kanifokea vibaya sana. Alafu kibaya zaidi kachukua mabegi yangu yote katupa nje.
Dadi, ngoja tu nikwambie ukweli. Mama Mtelu ni mchawi.
Mchawi kivipi?
Kivipi nini? Si mchawi jamani.
Wewe unajielewa unachokizungumza?
Sasa usichoelewa hapo kitu gani? Nimekwambia Mama Mtelu ni mchawi, tena gwiji la wachawi. Usichoelewa hapo kitu gani?
Alafu wewe usinipande kichwani, sawa eh? Kumbuka yule ni mke wangu. Sasa kuwa na mipaka ya kuzungumza. Wewe mchawi unamjulia wapi wewe? Eh? Mimi nimekaa naye miaka 27, hajawahi hata kuniroga. Umenikuta mimi mzima. Alafu wewe tuseme ndiye alikuwa mchawi. Wewe kama unatafuta sababu ya mimi kuachana na mke wangu ungetafuta sababu nyingine, lakini sio kuongea upuuzi kama huo. Wewe mjinga nini wewe? Yaani kukusifia kidogo tu basi umechanganyikiwa, unaanza kumpondea mke wangu, unajua na wewe ndo wewe tena, si ndio eh? We, mimi siwezi kuachana na mke wangu kijinga kiasi hicho. Hivi nyinyi watoto 2000 mkoje? Yaani mimi niko nakunago na maana lakini kumbe mpuuzi. Sasa nitakuacha wewe. Mke wangu siwezi kumwacha, mjinga wewe. Wewe binti wewe. Tafuta namna nyingine, lakini huo upuuzi wako hautafanya kazi kwangu. Sasa hizi.
Salama. Haya wewe vipi? Si umeniambia unasafiri unaenda Lindi?
Eh, wewe acha mamangu. Yaani wewe zamini tumeanza safari vizuri kabisa. Tumefika Nyamongo, tumepita, nafika Kibiti tu. Napigiwa simu kwamba bana ule mchongo huko umefanyaje? Umeahirishwa. Nikasema alhamdulillah, mimi nilivyomisi mke wangu. Ah, narudi. Ndio maana mimi nikachukua chuma tena mamangu, unaona sasa hivi niko hapa.
Sasa bosi mwako alikuwa hapatikani.
Sasa si unajua mapolini kule. Njia zote unapotembea mtandao hamna. Simu yenyewe ilikuwa kama kopo tu.
Hapo mwenyewe mwepesi tayari ushazishusha.
Anamaanisha nini huyo?
Ah. Si unajua mwanao Taila huyo, achana naye, sikusumbua akili.
Nitasema mimi nite Taila tu.
Aibu utaona wewe.
Jamani, Kipala ameshindwa, mnalijua hilo, na sio kushindwa tu, yamemtokea puani kiasi kwamba akimwona yule binti mkojo debe mavi jaba.
Wewe, nilikwambia usi unanipigia simu usiku. Usiku nakuwa nimelala au nisikie au? Kata simu yako.
Wewe, nilisema nini? Nilisema hakuna mwanachama yoyote kuja na simu kwenye eneo la wanga.
Nisamehe mkuu, nilijisahau kidogo. Niliweka simu kwenye box nikasahau kutoa nilichokuwa nakuja huku.
Chizi wewe. Jamani, tuendelee. Mwanangu, nadhani sasa umeelewa yule binti ni kingunge kwa alichokufanyia, si ndio?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Lakini mama, uliahidi kama mimi nitashindwa hii vita, basi wewe utaingilia. Sasa huu ni wakati wako mama.
Jamani, mie tena si mwende tu nyie vijana wangu mkapambane naye.
Mkuu, sisi tunadhani ni wakati huu sasa kuonyesha ukubwa wako. Unajua hawa watoto kuna namna sasa kama wanataka kukuletea dharau, ila mimi najua balaa lako. Kama kile kivumbi ulichomwashia siku ile paka akakuletea ndala, umshindwi yule. Sasa huu wakati mimi naona utumie kuwashangaza wakujue wewe nani. Au jamani vipi?
Au sio?
Ni kweli mkuu, unatakiwa ufunge kibwebwe na uingie mzigoni, kwa sababu sisi vijana wako tushashindwa. Maana hata ule mgae uliomwagiza kazi chali.
Jamani, kama ameshindwa Mgaya ndio ataweza mkuu wetu.
Kelele wewe.
Sasa mkuu, kwani mimi nakusemea kwa ubaya wakati mimi nakutetea wewe? Mtu wenyewe yule unamjua, umepishana naye na matrela mangapi? Ukikutana na yule kama mkutana na kaburi.
Chizi nini?
Alafu mkuu, iwe mwanzo na mwisho leo kunita chizi, maana wewe ndio unapenda kunita chizi. Hivyo unavyoniita chizi na adapti, najiona kama chizi kweli. Sasa leo iwe mwanzo na mwisho, nakwambia hivyo mkuu.
Nenda huko sio kwa na haya. Kwani sio chizi? We ni chizi kweli, kwa sababu ili jambo ni la huzuni, lakini wewe unalifurahia tu, unacheka wenzako wanavyoteseka na kusulubiwa na yule binti. Sasa mnisikilize, si nilikuwa nafanya, nilikuwa najaribu, sasa ndio nitafanya. Yaani yule binti naenda kupambana naye macho to macho, face to face, titi for tati, yani napambana naye kimwamba. Mmenielewa?
Ndio.
Nyi mponzeni tu mwenzenu. Mzee baba, tayari mwanangu kishatia mimba. Mtelu kishamtia mimba yule binti. Huyo mtoto atakayezaliwa sijui itakuwaje. Mama yake iko vile. Sasa mjukuu si atamuua bibi.
Unajua sometime mmoja unaona kuwa unataka ya mazila yote. Wewe ni mama wa Mtelu, unashindwaje kumwelekeza mwanao bwana, kipengele hichi sikitaki, huyu mke wako mtie talaka aondoke zake. Ila unachukulia baridi, unachekelea, au unapenda sisi kila siku tunapoishi bila amani mtaani hapa.
Yaani yule binti king'ang'a. Mara ngapi tunamtimua sisi tunamkataa, lakini king'ang'a jino kwa jino.
King'ang'a wapi wewe? Hujataka atoke kwenye nguvu, tia pawa afu uone kama hajaondoka yule. Yule anakusikiza wewe Mtelu, mtoe yule binti bwana. Hebu ngoja kwanza bi mkubwa. Usikii kama kingola cha wazee.
Mzee baba, zishaanza kuchukua nini? Hiyo ambulensi hiyo inapeleka wagonjwa hospitali. Vipi, mbona unaanza kuleta mapepe mapema?
Naona basi. Unajua sometime moja hivi vitu hivi vinakuwa, unajua upako ukizidi sana kichwani kama namna gani vipi. Sasa ndo hivyo. Unajua zile. Fanya ufanyavyo yule binti aondoke, maisha ya kiuni tumechoka bwana.
Uko chini ya ulinzi. Hey, afande Mora. Nini ba? Mwita. Wamepita ba. Aya.
Chacha Mora.
Mvuta bangi gani wanayeyuka Mora?
Ni maajabu Mora.
Aye.
Anapita hapa Mora.
Sasa kuona hii Mora tokea nizaliwe.
Ikuba kuliko Mora.
Sasa ndo nini kwenda kumwambia mume wake kama mke wake mchawi?
Jamani, nimemwambia ile akaye akijua Bi Migomba ni mchawi. Kuna ubaya gani hapo?
Wewe nayo uko unataka kuachika tu.
Kuna mtu anapenda kuachika.
Mimi nilimwambia akaye akijua Bi Migomba ni mchawi shoga yangu.
Udugu wangu, hiyo ndoto kama ikija kuwa kweli, mke wake akija kufahamu, si utakuwa kwenye hatari wewe.
Tausi wewe kila siku nakwambia neno moja unashindwa kunielewa. Bi Migomba ni yake ni kuniua. Sasa si bora nimpe sababu tu. Hata akiniua ananiua kwa sababu za msingi.
Za saizi.
Salama dadi, karibu.
Njoo ndani na mazungumzo naye kidogo.
Nilikwambiaje? Huyu kwangu anapumulia mipira. Hapa ndo Kigoma mwisho wa leli.
Shoga, mganga wako fundi.
Tafuta hela waganga wapo shoga yangu. Haya, tutaonana baadaye.
Harasha. Harasha wisaka barabara barabara barabara. Karabara stakabara bala stakabara barabara. Shaka fala vasi kubara badala sikubra. Kuru sikbara la sikubra la havasi badala. Shabara balo tibiru bakara tibra. Havuli siki barabasi hubra harare. Kurule sikabara bare siburu dadabara.
Mama. Mama. Haya, unaondoka wapi?
Naondoka wapi mimi?
Mimi nilijua unanifuata mimi.
Aka. Niko napita njia zangu ndio nikakuona hapo, sijui mwenyewe unaomba. Nitaka nije nikusalimia lakini nikasema nisikukatishe kwenye mambo yako. Ndio hivyo nikawa naondoka zangu.
Oh. Mimi nikajua basi ulikuwa unanifuata mimi.
Mimi hata sijakufuata wewe.
Sawa basi mama, haina shida. Karibu tujumuike.
Hapana binti yangu. Mimi nilikuwa napita njia, nitakuja tu siku nyingine tutaonana, tutaongea vizuri. Acha tu niende. Nakwenda eh. Aya eh.
Mama, vipi?
Vipi nini?
Nilikuona ulikuwa unaongea na yule mkwe wake na Bi Migomba.
Ndiyo, kama nilivyosema jana usiku kwamba sasa hivi hili swala nalivalia njuga. Simwogopi nani wala nani, lazima nimwadabishe safari hii. Hawezi kuchezea akili zetu sisi yule.
Lakini mkuu, mbona ulikuwa unacheka cheka?
Nilikuwa najichekesha au yeye ndiye alikuwa anajichekesha? Mimi katika kutazama rada zangu, location ikaniambia ni hapa. Ikabidi nije, kumbe kufika ni makaburini. Naangalia huku na huku namuona ni yeye. Naenda pale ninamsogelea nakuta sijui anaomba, sijui kafiwa na wazazi wake anawaswalia pale. Basi nikaona ya nini nimsumbue mtu yuko kwenye swala. Nikaamua kuondoka zangu. Sio nasikia mara ananiita mama. Nageuka, unasemaje mwanangu? Nao mimi nimefiwa na shangazi yangu, kwa hiyo nilikuwa naomba njoo hapa tuendelee kuswali. Nikamwambia wewe endelea tu na swala zako, acha mimi niondoke zangu, nitakutafuta siku nyingine. Hivyo nimempania siku nyingine lazima nimfuate.
Lakini mkuu, mbona hizo mada hata hazichekeshi?
Wewe unataka zikuchekeshe vipi? Na mbona unanifuatilia? Eh? Unaanza kunichunguza eh?
Kwa mamangu, mimi hata sijakuchunguza. Mimi nilikuwa naenda zangu sokoni, nilipofika hapa ndo nikakuona.
Sipendi kufuatiliwa. Ila mimi sikuchunguzi. Nakwambia ukome kunifuatilia mambo yangu. Mimi mbona yenu siyafuatilii? Hata kama kaniita au nimeonana naye, wewe nakuhusu nini? Wewe.
Hivi unajua unapokuwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 5 kwa shilingi 7,000 na GB 7 kwa shilingi 9,000? Ndio, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa ili kumpata Chris Bando na kutajia namba zake. Chris Bando bwana ni namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili nitakuandikia hapa chini. 0717 048 048.
Na namba nyingine ni 0766586527. Hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kulipia huduma utalipa kupitia lipa namba ambazo nimekuwekea hapo chini. Majina hakikisha yanatokea Christopher Ruoga. Na ukishamaliza sasa kulipia muamala, hakikisha una forward muamala wako kwenye